Waandishi wa habari, wananchi na wakazi wote wa wilaya ya Kinondoni, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Lilian Mkotani Rwebangila, katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Kinondoni. Kimsingi leo nimeona ni vema niongee na waandishi wa habari, niongee na wananchi kupitia tukio hili na waandishi wa habari kutokana na clip ambayo inazunguka kwenye mitandao inayohusisha mchakato wa swala la bandari na uvunjwaji wa ofisi ya CCM ambayo iko kata ya Kinondoni, tawi la Kinondoni mjini. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, kwanza tunasikitishwa sana na ili tukio la uvunjwaji wa ofisi ya CCM kata ya Kinondoni, tawi la Kinondoni mjini na swala la bandari. Tunasikitishwa kwa sababu tunasikitishwa jambo hili kwa sababu masuala mapana ya kimataifa, ya kitaifa yanahusishwa na masuala ya kisiasa. Ndugu zangu, tukio la uvunjwaji wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Kinondoni mjini, kata ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, tukio hili lilitokea tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Na wakati tukio hili linatokea, mchakato wa urasimishaji wa bandari ulikuwa bado haujaanza. Kwa hiyo nataka tuwe na uelewa pamoja, wananchi, wakazi wa wilaya ya Kinondoni na wanachama wote wa CCM, kwamba matukio haya mawili ni matukio mawili tofauti. Swala la bandari liko kwa mchakato linaendelea, lakini swala la uvunjwaji wa ofisi ya CCM lilitokea mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Ndugu zangu wana Kinondoni, eneo lile ambalo linaonyesha ofisi ya CCM inavunjwa ni eneo la Chama cha Mapinduzi ambalo kiujumla lina ukubwa square mita 13,645. Kilichotokea, kuna kundi la watu ambao walijimilikisha, walikata kipande ndani ya eneo la Chama cha Mapinduzi wakajimilikisha. Na wakati tukio lile linatokea la kuvunja ofisi, walifanya uni wakatuvunjia ofisi ya CCM, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tulifuata taratibu na kupitia ofisi, kupitia mamlaka ilikwenda mpaka hati ya lile eneo ikafutwa, na sasa hivi lile eneo ni mali ya Chama cha Mapinduzi na shughuli za chama zote zinaendelea mahala pale. Lile eneo kimsingi ni kama nilivyosema, ni eneo la Chama cha Mapinduzi. Sisi eneo lile tulilipata toka enzi za tano, na lile eneo walipewa jumuiya ya wazazi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kijamii kama jumuiya ya wazazi inavyowaelekeza, lakini jumuiya zote ziko chini ya Chama cha Mapinduzi. Sasa walitokea watu wachache ambao wakajimilikisha kipande kati ya zile square mita 13,000, wakaenda wakafeki hati ambayo inaonyesha kwamba ni wamiliki wa lile eneo, lakini baadaye wakaenda mahakamani kushtaki kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuko katika eneo lao. Kwa kimsingi kesi ilienda, lakini wakati kesi inaendelea wao wakafoji document ambayo inaonyesha kwamba wamepewa ruhusa ya kuvunja lile eneo bila kufata utaratibu. Kwa hiyo walivamia lile eneo, lakini mamlaka zote tulitoa taarifa kwa mamlaka zote, na mwisho wa siku uvunjwaji ule ukasimamishwa. Ndipo na sisi tuliamua kuendelea na taratibu za kisheria mahakamani kufuatilia ile kesi ilivyokuwa inakwenda, dokumenti za uvunjaji na kugundua kwamba walifanya udanganyifu. Kwa hiyo tulikwenda kwa mujibu wa sheria mpaka ile hati ya udanganyifu ikawa imefuta. Kwa hiyo mamlaka iliamua kufuta ile hati kwa sababu ya sababu mbalimbali za udanganyifu ambazo zilikuwa zikiendelea. Kwa hiyo kimsingi lile eneo ni mali ya Chama cha Mapinduzi kisheria kabisa na shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini kuhusiana swala la bandari, kwanza niseme kama Chama cha Mapinduzi la Kinondoni tuko sambamba na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan Na tunampongeza kwa namna ambavyo anapambana kuhakikisha anatatua kero mbalimbali hasa kwenye sekta ya bandari. Na sekta ya bandari, ili swala halijatoka hewani likadondoka. Ili swala liko katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ibara ya 22 kifungu J kinavyotueleza. Kwa faida ya wote, labda nisome kifungu hiki ambacho kinasema: Chama cha Mapinduzi kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 kitahakikisha kinasimamia kuondoa urasimu na dosari zinazosababisha ucheleweshaji wa utoaji wa mizigo bandarini na kuongezeka kwa gharama zisizokuwa za lazima kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Hivyo mchakato wa urasimishaji wa bandari ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ambao uko kwenye mchakato, kwa sababu chama kilishaahidi na kiko katika mchakato wa kutekeleza. Tuwaombe sana wananchi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kuwa wavumilivu, lakini tuendelee kutoa maoni yetu kuhusiana na swala la bandari na tuziache mamlaka zifanye kazi zake. Na tuna imani kubwa na viongozi wetu, tuna imani kubwa na serikali yetu. Tunaamini mwisho wa siku tutatoka na majibu sahihi ambayo yatakuwa na manufaa mapana kwa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyoona, hili ni ndio eneo mahususi ambalo klipu yake inazunguka kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ofisi ya CCM ikivunjwa, lakini ikionyesha shina la Chama cha Mapinduzi likivunjwa. Ndugu zangu, hili ni shina kama mnavyoliona. Baada ya kuvunjwa lile shina la awali mwaka jana, tulichukua jukumu la kujenga shina jingine ambao naliona hapa. Lakini kama mnavyoona jengo lililovunjwa wakati ule ni lile pale. Lakini baada ya tukio lile, Chama cha Mapinduzi kiliendelea kufanya kazi zake kwenye ofisi yetu nyingine kama inavyoonekana. Kwa ndugu zangu, hii ndiyo hali halisi ya wilaya ya Kinondoni, kata ya Kinondoni, tawi la Kinondoni mjini. Hali iko shwari, kazi za Chama cha Mapinduzi zinafanyika na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea. Tunawaomba sana na tuendelee kuwaomba wananchi wote, hususan wa kata hii ya Kinondoni na wilaya ya Kinondoni, tuendelee kufanya kazi, tuepukane na hizi propaganda ambazo zinaendelea kwenye mitandao. Na propaganda hizi zinaendelea kutokana na uimara wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo wanafanya kazi ya kuisimamia serikali kwenye maeneo yao. Kidumu Chama cha Mapinduzi.